King of Kings. Liinue jina la Bwana jioni ya leo. Liinue jina la Bwana jioni ya leo. Tuko mbele za Bwana. Tumekuja kukuabudu uliye Mungu mkuu katika maisha yetu. Tumekuja kukuabudu uliye muumbaji wetu. Tumekuja kukuabudu uliye Mungu wa pekee na wa kweli. Sisi twajua wewe ni Baba. Sisi twajua wewe ni mfalme. Sisi twajua wewe ni mponyaji wetu. Sisi twajua wewe ni mbariki wetu. Sisi twajua ni kila kitu kwenye maisha yetu. Na ndio maana jioni ya leo tumekuja mbele zako. Tupo katika mlima wako Bwana. Kwa neno lako umesema katika mlima Sayuni watakuwepo wenye kupona. Nasi tumekuja maana tunajua kwako kuna uponyaji. Wakati Tanzania, wakati dunia inapitia mabaya na maasi ya ajabu, tunaamini tukikuabudu wewe hatutaangamia kama mataifa wanavyoangamia, bali tutakuwa salama katika mkono wako ulio hodari. Kila mmoja mwinulie Bwana mikono yako ukimwabudu. Mwambie Bwana, tunakuabudu jioni ya leo. Ninakuabudu maana ni mfalme, ninakuabudu maana ni Mungu, ninakuabudu maana unastahili kuabudiwa. Nimekuja mbele zako Bwana. Wote waliomtafuta Bwana hajawahi nyamaza juu yao. Biblia inasema wale waliomfuata Yesu, aliposikia habari za kuuawa kwa Yohana akahuzunika, akatamani kujitenga nao, akapanda kule mlimani, mahali ambapo angejua watu wasingekwenda. Walipomfuata wale wagonjwa, Biblia inasema aliwahurumia na kuyaponya magonjwa yao. Jioni ya leo umekuja kwa Bwana na hali gani? Jioni ya leo umekuja kwa Bwana na tatizo gani? Yuko Mungu ambaye ni Bwana, yuko Mungu ambaye ni mponyaji, yuko Simba kabila la Yuda, yuko jemedari wa vita, yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu asiyeshindwa. Ni ibada ambayo Bwana anatembelea ndoa ya mtu mmoja. Ni ibada ambayo Bwana anatembelea maisha ya mtu mmoja, ajira ya mtu mmoja, maono ya mtu mmoja, taaluma ya mtu mmoja. Mungu anataka kuponya kizazi cha mtu mmoja. Mungu anataka kuinua maisha ya mtu mmoja. Wote waliokutana nao walioponya, ndivyo anavyofanya jioni ya leo, ndivyo anavyofanya jioni ya leo. Tatizo lilo nalo Bwana anasema niko hapa kuliondoa. Baba, tumekuja kama tulivyo Yesu. Tumekuja na matatizo yetu. Wengine tumechoka, tumekata tamaa, tumeshindwa. Wengine tumepoteza tumaini. Kwako tumesikia uko msaada tele, uko wokovu wa kweli, na ndio maana tumekuja kuabudu Bwana. Tunajua peke yako haujawahi waacha waliokuabudu. Wakuabudu halisi ndio wale unaotafuta ili wakuabudu. Mioyo ya watoto wako imemiminika mbele zako jioni leo. Tembelea maisha yao. Ninaongea kama nabii wako juu ya maisha ya mtu ambaye amekuwa katika giza. Ninazungumza nuru yako imtembelee. Ninazungumza na ndoa ambayo imekuwa kifafa, migogoro imekuwa sehemu ya maisha yao. Ninaongea uponyaji wa ndoa hii. Ninaongea juu ya mtu ambaye amekuwa na magonjwa, uzima na utangaza juu ya maisha yake. Acha Bwana utamalaki, acha Bwana uthibitike kama Mungu unayeabudiwa na unafanya kazi kwa wale wanaokuabudu.
Oh, shataradebo sharare. Bwana, tunakuja mbele zako, oh. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Bwana, naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima Zote, ninakiri yale uyatendayo Bwana, hakika wewe ni mwema. Mwambie Bwana, naja mbele zako,
Naja mbele zako Mungu wangu,
nikiwa nazo heshima zote,
nikiwa nazo heshima zote,
ninakiri yale uyatendayo,
ninakiri yale uyatendayo.
uyatendayo Bwana, hakika wewe ni mwema.
Hakika wewe ni mwema.
Mwambie tena Bwana, naja mbele zako, naja mbele zako,
Naja mbele zako Mungu wangu,
Ee Mungu wangu, nikiwa nazo heshima,
nikiwa nazo heshima
heshima
zote,
Bwana, ninakiri yale
ninakiri yale uyatendayo.
uyatendayo Bwana, hakika
Hakika wewe ni mwema.
wewe ni mwema. Shout your voice, naja mbele zako Bwana,
Naja mbele zako Mungu wangu,
ee Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote,
nikiwa nazo
Haulinganishi na chochote Bwana.
Eshenderebosika. Riko bosatayandarabosa.
Tukulinganishe na nini?
Hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Uweze kuwa sawa na wewe.
Oshe.
Tukufananishe na nini? Uweze kuwa sawa e Bwana.
Oshatayakandarabosa. Oshenderebosia. Kashandarabosia kama yenderebosa.
Wewe ni Mungu wa pekee, msimamizi wa mipaka ya bahari.
Haulinganishwi, haulinganishwi, haufananishwi Bwana.
Hey, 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 hey.
Yeah, yeah.
Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Kwa sauti yako milima inayeyuka.
Oshatayakandarabosa. Roboboshata. Riama shata yanderebosiko.
Hey, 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 hey.
Shata yanderebosata.
Tunakiri wema wako Bwana,
Riama yandereboshata. Riko siama yenderebosa.
tunakiri wema wako Bwana.
Ripopo shetelekebo yandarabosika.
Tanzania inakiri wema wako Bwana.
Rekebo shata yandarabosa.
Mataifa yote yanakiri wema wako, mataifa yote duniani kote Bwana yanakiri wema wako.
Oh, Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Reka sarabaye jerara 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 rekata.
Oh, shata yandarabosa katarakama.
Sei, wewe ni mwema Bwana,
Wewe ni mwema,
haufananishi.
haufananishwi.
Yesu,
Wewe ni mwema Bwana,
Bwana, wewe mwaminifu,
wewe ni mwema,
haufananishi.
haufananishwi.
Yesu,
Wewe ni mwema
Bwana Yesu, Yesu mwaminifu, haulinganishi. Yesu, Bwana wangu, Yesu mwaminifu, haufananishi. Uaminifu wako ni wa milele, uaminifu wako ni wa milele. Vizazi na vizazi wewe ni mwaminifu, kizazi baada ya kizazi. Rekaserebo shatarabaye. Bwana, huyu Mungu ni mwaminifu kwa namna ya ajabu sana. Resa sarabaye yeraba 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 yere shatarabo. Mwaminifu, mwaminifu, rabashatarabaye. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua. Ah. Woo! Woo! E Baba, mimi ninakuabudu. E Baba, mimi ninakuabudu. E Mfalme, mimi ninakuabudu. Wewe ni Adonai, mimi ninakuabudu. Jehova El Shaddai, mimi ninakuabudu. Jehova Jireh, Jehova Shammah, mimi ninakuabudu. Mungu muumba wa misho ya dunia, Mungu uliyeko milele yote, Mungu mwema, Baba mwema. Hey. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, Bwana ninakuabudu. Mbele zako ninasujudu, Ninakuabudu, mikono yangu ninainua. Yawe, sema Baba, ninakuabudu. Mwambie tu huyu Baba, huyu Baba, huyu Baba. Mwambie tu huyu Baba ambaye ni mwaminifu kupita kawaida. Mwambie tena, e Baba, e Baba, mimi ninakuabudu. Baba, ujuae mahitaji yangu, ujuae haja ya moyo wangu, hata kabla sijakueleza unajua. Reketerebo, ninakuabudu. Mwambie tena, e Baba, e. Mimi ninakuwa mbele zako, ninakuabudu, mikono yangu ninakuabudu. Hey! Rapate mbele zako nainama, Bwana ninakuabudu. Hey! Moyo wangu nainua, ninainua, ninakuabudu. Hey! Mbele zako ninainama. Hey! Rekete, ninakuabudu e Bwana, moyo wangu nainua, Bwana ninakuabudu. Hey! Mbele zako ninainama. Rekete, come on. Ninakuabudu e Bwana, moyo wangu nainua kwako, ninainua moyo wangu, hey! Mbele zako nainama mimi, hey! Shatarabo, moyo wangu nainua kwako, e Bwana. Raise your hands, raise your hands. Hebu inua moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, ninakupa heshima yako.
Yaseterebosha. Yenderebosaka yandarabosha.
Bwana, ninakupa heshima yako. Bwana, ninakupa heshima yako.
Ninainama mbele zako. Oh, oh.
Shatarapoterebo. Bwana, ninakupa heshima yako, heshima ya hali ya juu.
Mbele zako tunainama.
Bwana, pokea.
Tunakuabudu Bwana.
Rokotarabaye sheraterapoterebo.
Kuabudu Bwana.
Inua sauti yako, inua sauti yako, mwambie Bwana nakuabudu, mbele zako na sujudu.
Wastahili heshima na utukufu. Yashatarabosia kamakenderebosata. Ripobosata yanderebosaka.
Rekotarabaye.
Oriamashatarabosa. Rikobo seterebo yandarabo. Rikayandereboshata. Repoboboboshata. Rikobo yenderebosika. Oh, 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 oh.
Inua tu mikono yako kwa Bwana, inua moyo wako kwa Bwana,
Baba, Baba, wewe Baba,
inua moyo wako kwa Bwana. Tunavua heshima, tunavua vyeo vyetu ili tukuabudu wewe Bwana. Tunavua heshima zetu, tunavua mavazi yetu, tunavua vyeo vyetu.
mbele zako tunainama.
Baba, tunakuabudu. Father, we worship you. Father, we glorify your name.
Zile ndoa ambazo zimekuwa na washauri wengi, lakini matatizo hayajakoma kwenye hizo ndoa. Kwako ni nini Bwana? Yale mateso kwenye damu, mateso kwenye figo, mateso kwenye moyo, mateso kwenye mifupa, mateso kwenye ubongo, ni nini mbele zako Bwana? Milima inayeyuka mbele zako, magonjwa yanapona mbele zako, matatizo yanaondoka. Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Yeah. Yeyote uliyeunganika na ibada hii, mtembeo wa kimungu unaendelea. Jeshi la kifalme limeshuka kwa ajili ya operation. Watu walio wagonjwa, acha uponyaji uende juu yao. Watu waliokamatwa na shetani, acha wafunguliwe jioni ya leo. Watu waliopoteza tumaini, mwingiliaji wa Mungu unaachiliwa. Ramasekataramanamana shakataramando, the Spirit of Lord. Rimakasakataramanamana. Oh, hii ni nguvu ya ibada. Kila tatizo kwenye damu, kila tatizo la kifamilia, yes, watu waliozikwa kwenye makaburi ya kishetani, watu waliowekwa kwenye madhabahu za shetani, watu waliokamatwa kwenye vifungo vya nguvu za giza, watu walioishi chini ya magonjwa yasiyopona, watu waliougua magonjwa yasiyosikia dawa za madaktari, pona kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Wote wote, popote ulipo, haijalishi uko nje ya Tanzania, rekandaramaseketera sheketeramanamana. This is divine encounter. The Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory. Nauona utukufu wa Mungu unatembea, unatembea. Ramakasakataramanamana. Magonjwa yanapona kwenye maisha ya watu, matatizo yanaondoka kwenye damu za watu. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Yeyote ambaye shetani amemiliki maisha yako, uwe huru jioni ya leo. Usiwepo yeyote wa kubaki chini ya laana za kizazi. Usiwepo yeyote wa kubaki kwenye makaburi ya mashetani. Pokea nguvu ya kufufuka. Wote wanaodaiwa kwenye madhabahu za shetani, shetani amemiliki maisha yako kwa sababu ya asili yako. Acha damu ya Yesu ilipe. Hey, wa ramaseketere manamana. Be free. Be free. Be free. In Jesus' name. Pona. Uwe huru. Magonjwa ya kurithi yanaondoka kwenye damu za watu. Laana za wazazi zinaondoka kwenye maisha ya watu. Uchawi na uchawi unaondoka kwenye maisha ya watu. Uganga na uganga unaondolewa kwenye maisha ya watu. Watu wanawekwa huru. Roho Mtakatifu anasema liko jeshi zaidi ya jeshi la maadui zako limeshuka kutoka kwenye ufalme wa Mungu, nalo linatangaza uhuru wa mwanamke na mwanaume, nalo linatangaza kufunguliwa kwa watu waliomwamini Mungu. Pekeremando sheketeremanamana.
Zako Yesu, nasarenda mbele zako Yesu, mikono yangu
Mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu,
mbele zako ninainama Yesu,
mbele zako ninainama.
mimi
Mimi ninakuabudu,
mbele zako nainama,
mbele zako ninainama.
mimi
Mimi ninakuabudu,
mikono yangu nainua,
mikono yangu ninainua.
ishara ya kusarenda mbele zako,
Mimi ninakuabudu,
mikono yangu Yesu.
mikono yangu ninainua.
Mimi
Mimi ninakuabudu.
sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia, mwambie Bwana.
Sina cha
Fedha, mali, dhahabu,
kukurudishia
yote ni mali yako Jehova.
kwa fadhili zako maishani mwangu.
Nitakurudishia nini Bwana wa Bwana kwa fadhili zako, kwa ukuu wako, kwa ulinzi wako, kwa neema yako
Umefanya yaliyo makubwa.
makubwa.
Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema.
wewe ni mwema.
Sema tena, sina cha
Sina cha kukurudishia Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu.
kwa fadhili zako maishani mwangu, maishani mwangu. Bwana umefanya yaliyo makubwa
Umefanya yaliyo makubwa.
makubwa. Wewe,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
mimi sina
Sina cha
rudishia wewe Bwana kwa fadhili zako na ulinzi wako, kwa rehema zako unazotupatia kila siku.
kukurudishia kwa fadhili zako maishani mwangu.
El Shaddai, umefanya, umefanya.
Umefanya yaliyo makubwa.
Wewe Bwana, mimi sina cha kukurudishia.
Wewe ni mwema. Sina cha
Wewe Jehova, wewe Jehova, wewe Jehova,
kukurudishia Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu.
maishani mwangu Yesu umefanya.
Umefanya yaliyo makubwa.
Bwana, wewe ni mwema Yesu, hakuna wa kufananishwa na wewe duniani na mbinguni, hakuna.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Asante, asante kwa fadhili zako. Asante, asante, asante kwa fadhili zako. Mwambie Yesu asante. Asante Jehova. Si kwa nguvu zangu wala kwa akili zangu, ni kwa neema yako tu. Mwambie tena Yesu asante, asante. Hilo ndio neno ambalo unaweza kumpa Bwana katika ibada hii ya leo. Mwambie Yesu asante, maana hakuna kitu kingine cha kumpa zaidi ya asante kwa fadhili zake. Tena mwambie Bwana asante, asante, asante kwa fadhili. Asante Bwana, asante, asante kwa neema zako. Bwana, asante, asante, asante kwa neema zako. Mwambie Yesu asante, asante. Mwambie Yesu asante kwa ulinzi wake kila siku. Mwambie asante kwa fadhili zako. Bwana, asante. Wewe Bwana, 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 Bwana. Haleluya. Hapo ulipo, achilia neno la asante kwa Yesu. Hebu mshukuru. Hebu mshukuru, mshukuru kwa fadhili zake. Mshukuru kwa neema yake aliyokupatia. Maana wako wengi ambao walipenda kuiona siku ya leo lakini hawakuweza. Wako wengi wameamka asubuhi ni wazima, lakini sasa hivi wengine wako hospitali mahututi. Wewe umempa nini Yesu? Umempa nini Yesu? Hakuna ulichompa. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Moyo wangu, moyo wangu, mwabudu Bwana. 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 Moyo wangu, moyo wangu, mwabudu Bwana.
Saka.
Ah!
Oh, oh.
Oh, oh, oh. Ni wewe Bwana, hapana aliye kama wewe.
Oh, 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 oh.
Ponyaji wetu ni wewe, faraja yetu ni wewe. Ni nani ambaye umepiganiwa na Bwana? Ni nani jioni ya leo naweza sema yaliinuka majeshi mengi, waliinuka wabaya juu yangu, nilidharauliwa, nilitendwa mabaya, lakini Mungu amenitendea makuu. Kwa maneno ya kinywa chako mwambie wewe unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili sifa. Katika mlima wako Bwana tumekuja, tumekuja Yesu mfalme wa falme, tumekuja kukuabudu Bwana, na ibada yetu tunajua inathibitishwa na heshima tunayoitoa kwako, na umesema tutakuheshimu wewe Bwana kwa sadaka zetu. Na sasa ni wakati mahali ulipopachagua watoto wako wanaachilia sadaka zao. Hizi ni sadaka zinazotolewa kwa imani, kwa imani. Watu wanaojua ya kuwa wewe ni Bwana, ni Mwokozi, na watu wanaoijua nafasi yao katika maisha yao, watu wanaotambua wewe ni Mungu unaowaokoa, wewe ni Mungu unayewaponya, wewe ni Mungu unayewatetea, wewe ni Mungu ambaye ni kimbilio lao. Wamekuja na heshima zao ambazo ni sadaka zao. Bwana, sadaka hizi zinatolewa kwa jina lako kwa ajili ya kukuza na kuendeleza ufalme wako. Kila mmoja anayekutolea sadaka hizi, Bwana, ninaomba uyaguse maisha yake. Haujaacha kutazama wanaokutolea, maana mioyo yao imeunganishwa na sadaka zao. Ibrahimu alikutolea sadaka pale kwa Melkisedeki mfalme wa Salemu, kwake akatoa sehemu ya 10 ya mapato yake. Watu hao wanatoa zaka zao sasa. Kumbuka waliokutolea, kumbuka wanaokutolea, kumbuka watakakutolea. Kwa baraka zako uwaponye, uwainue na uwabariki Bwana, katika jina la Yesu. Tolee Bwana sadaka yako wakati unamsifu. Hakikisha unaachilia sadaka yako. Hii ni sadaka ambayo Mungu huichukulia kama heshima yako kwake, na anabadilisha maisha yako kupitia heshima unayoifanya mbele zake jioni leo, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu mbariki Yesu kwa makofi yako.
Amen.
Hebu mbariki Mungu kwa makofi yako.
Amen.
Hebu mpe Mungu dhabihu kwa mikono yako.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
We glorify your name, Jesus. We lift you higher name. Sharadoseterebo. Nataka tumwambie Mungu maneno haya, ubarikiwe milele, fadhili zako ni za milele. Sherato shararabayo. Barikiwe milele, fadhili zako ni za milele. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Ubarikiwe milele, fadhili zako ni za milele. Utukuzwe, umetenda mema Baba, ubarikiwe milele Bwana.
Barikiwe milele,
Le fadhili zako ni za milele. Tukuzwe.
Umetenda mema Baba.
Ubarikiwe milele Bwana.
Barikiwe milele, fadhili zako ni za milele.
Fadhili zako utukuzwe.
Tukuzwe, umetenda mema Baba.
Hebu cheza kidogo sasa.
Kama wewe, ha! Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, palikafunikiza adui, wakazama kama risasi, ha! Risasi ndani ya maji. Ee Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani kama we, utukufu mwenye
Mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
uliyevuma bahari, Mwenye kuogopwa, aha, uliyevuma yoyo,
Kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
bahari wakazama ye, oh, risasi.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Hebu mshangilie Bwana mwenye nguvu. Hebu pigie Yesu makofi ya juu. Pigie Yesu makofi ya juu. Haleluya. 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 One, two, and one, two, three, four. No, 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 no. Haya, haya, haya. 1, 2, 3. Haya, haya. Hale, hale, haleluya. Hebu mpe Yesu dhabihu za makofi yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hey, sharados.
Hallelujah.
Wakazama kama risasi.
Risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Utukufu katika utakatifu,
mwenye kuogopwa katika sifa.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Tumekuwa na wakati mzuri wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Hakika Mungu ametupa neema ya kipekee katika maisha yetu. Nataka ufahamu, tunapomwabudu Mungu, tunauruhusu utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Wana wa Israeli wanapotolewa Misri tu, wanapofika jangwani, Mungu anawatengenezea utaratibu wa kumwabudu. Ibada ni sehemu muhimu katika maisha yetu ya Mungu kuyatembelea na kuyagusa maisha yetu. Wakati ambapo tunamwabudu Mungu, tunakuwa tumekubali uingiliaji wa Mungu katika kila eneo la maisha yetu. Na ndio maana kama hauwezi kumwabudu Mungu, kama huwezi kumsifu Mungu, kama huwezi kumwomba Mungu, unakuwa mbali na uhusiano wako na Mungu. Mungu anatafuta watu wamwabuduo halisi. Ibada ni mambo manne. Ibada ni kusifu, kuzitangaza sifa za Mungu kwenye maisha yako. Ibada ni kumwabudu Mungu, kudhihirisha ya kuwa yeye ni Bwana kwenye maisha yako. Ibada ni kumwomba Mungu, kudhihirisha ya kwamba yeye ndiye mtendaji katika maisha yako. Lakini ibada ni sadaka ambayo inaonyesha upendo wako kwa Mungu. Mambo haya manne tunapoyafanya, tunauruhusu ujio wa Mungu katika maisha yetu. Tunauhitaji uwepo wa Mungu katika hatua zote za maisha yetu. Musa anamwambia Mungu, ni kweli watu hawa wametenda dhambi, nawe umekubali kutusamehe. Kwa kuwa tu umetusamehe, acha hata uwepo wako uwe pamoja na sisi. Kwa nini Musa anauhitaji uwepo wa Mungu katika hatua yote wanayoiendea? Anajua anapokuwepo Mungu hakuna nafasi ya shetani kufanya kazi. Hakuna nafasi ya uharibifu kutimia kwenye maisha ya watu. Biblia inatuonyesha namna watu waliokuwa wanainuka kinyume na taifa la Israeli. Sio tu walikuwa wanainuka kwao kwa sababu nyingine, lakini walikuwa wanainuka kwao kwa sababu ya Mungu aliye naye. Kuna watu wanapambana na wewe ni kwa sababu ya ule utendaji wa Mungu aliouachilia katika maisha yako. Baraka huinua vita. Baraka huinua mashambulizi. Baraka huinua uadui. Ukiona watu wote Maisha yao ni kwa sababu ya destiny zao. Wale ambao wameharibiwa nafasi ya ndoa zao, nafasi ya biashara, nafasi ya kitaaluma, ni kwa sababu adui aliujua mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Yesu Kristo anasema mpanzi alipanda mbegu, na alipokwenda kulala usiku, adui akaja akapanda magugu katikati ya ile mbegu. Na Yesu anafafanua, anasema ni sawa na vile Mungu anavyotenda kazi katika maisha yetu. Adui huja kupanda uharibifu kwenye maisha yetu na kuondoa ule utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Unamwamini Mungu kwa kiwango gani? Je, unajua vile unavyomwinulia Mungu ibada unausababisha uwepo wake uweze kuambatana na wewe kiwango ambacho hakuna nguvu, hakuna shetani, hakuna mwanadamu, hakuna adui anayeweza kuwa juu yako. Ibada inauleta utendaji wa kimungu indirect ndani yako. The divine connection, the divine encounter. Mungu anapokuwa katika maisha yako ndipo anapokomesha uadui ambao ungeinuka kuharibu maisha yako. Kusudi la Mungu sio kutuponya na matatizo tunayoyapata. Kusudi la Mungu ni kutuokoa na yale matatizo yasitupate. Ibada yako ya jioni ya leo ni wakati ambao Mungu anaachilia utendaji wa ajabu kwenye maisha yako. Najua tunaumaliza mwezi wa 9 na tunaelekea kuingia mwezi wa 10. Tumekuwa na mwezi mzuri ambao ni mwezi wa Kisileo. Mwanzoni mwa mwezi nilizungumza nini kusudi la mwezi huu kwa mtu wa Mungu. Biblia inasema ni mwezi ambao Mungu hutoa maelekezo ambayo yanamfanya mtu aweze kuingia katika nafasi ambayo Mungu aliichagua. Tuliona katika kitabu cha Nehemia jinsi Mungu alivyompa ufunuo Nehemia katika yale ambayo waliyaona akina Danieli, waliyaona wale akina Zekaria na manabii mbalimbali, waliyaona mateso waliokuwa nayo, mwisho wao tayari umefika, lakini bado wako chini ya vifungo vya nguvu za giza. Nehemia alivyomlilia Mungu, alivyomuomba Mungu, Mungu alimpa ufunuo wa ajabu juu ya kujenga ukuta wa Yerusalemu na marango yake. Na Biblia inasema atakapofanya hivi, ile mashtumu, ule ukiwa, ile kushindwa, ile kuwa watumwa inakoma katika maisha yao. Na ndio maana baada ya kuanza kujenga ukuta, Mungu anainua nguvu mpya ndani ya Zerubabeli ili aweze kulijenga hata hekalu lile lilikuwa limebomolewa na maadui zao. Na nilikufundisha mwanzo wa mwezi ya kwamba ikiwa unaweza kulifanya kusudi la Mungu, ikiwa unaweza ukayabeba maono ya Mungu katika kipindi hiki, unauruhusu ujio wa Mungu katika maisha yako. Mungu anakupenda wewe, na ndiyo maana anakuagiza ili uzifuate kanuni zake. Na usipomwelewa Mungu huwezi kupata matokeo yoyote katika maisha yako. Ukiona mtu yeyote amefanikiwa ni kwa sababu anaelewa anayemwamini. Unamjua unayemwamini. Unamjua Yesu Kristo kwamba angetamani we mtu wa namna gani na ni njia gani ameiweka ili kuweza kuifikia. Lakini pia wiki hii iliyopita tangu Jumapili nimekuwa nikifundisha juu ya mwezi wa 10. Nikasema mwezi wa 10 ni mwezi ambao tarehe 13 katika kalenda ya kimungu itakuwa ni sikukuu ya dhabihu, ambayo sikukuu hii inaanza tarehe 6. Kwa nini nimeanza kukufundisha mapema? Kwa sababu ninajua Mungu huwa ana kusudi la kufanya kazi na watu wanaomuelewa, wanaomfahamu, wanaojua kila anachokihitaji kutoka kwao. Ikiwa huwezi kuzijua formula za Mungu na kuzifuata, huwezi kupata matokeo yoyote yale ya kimungu katika maisha yako. Kuna watu tunaishi kwa sababu ya kazi tunazozifanya, ni kwamba unafanya kazi, kile unacholipwa ndo maisha yako. Ngoja nikwambie, huwezi kutoka kwenye umasikini kwa mfumo huo. Baraka za Mungu hutajirisha. Baraka za Mungu hutajirisha. Na baraka za Mungu zinamfanya mtu hata kama anafanya kitu cha kawaida, lakini mzunguko wake wa kiuchumi unakuwa mkubwa. Biblia inasema unapobarikiwa na Mungu, Haijalishi hali uliyokuwa nayo imetokana na nini, imetoka wapi. Biblia inasema Yabesi alizaliwa katika hali ambayo ilisababisha alaaniwe kupitia jina lake. Biblia inasema aliitwa Yabesi kwa sababu ya hali ya kuzaliwa kwake. Biblia inasema Yabesi katika ile Mambo ya Nyakati 14 anasema Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akamlilia Mungu wa Israeli. Angalia Yabesi anachokisema. Anasema, lau Bwana ungenibarikia kweli kweli. Sikiliza anachosema Yabesi. Anajua kile anachokipitia ni kwa sababu ya laana ambayo imekuwa kwenye maisha yao. Sasa wana wa Israeli wanaambiwa, mkiyatenda haya mimi nitawabariki, na nikiwabariki hamtakuwa chini ya mtu yeyote, mtakuwa juu tu. Lakini mwandishi wa kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 anasema katika Kristo Yesu tumebarikiwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Nataka uelewe, tunapojua nini Mungu anahitaji kutoka kwenye maisha yetu, tunakuwa tumeufungua utendaji wake katika maisha yetu kwa kiwango cha ajabu. Imani ni kuelewa kile Mungu anachokitaka na ukakitii. Imani sio utashi kama ninataka kupona. No, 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 no. Hiyo sio imani. Imani ni kutii. Na ndio maana unaona katika kitabu cha Waebrania kinapozungumza kwa habari ya imani, inazungumza juu ya yale waliokuwa wanayafanya kwa Mungu yanayoonyesha kwamba walikuwa wanatendewa na Mungu. Mungu alipokuwa anawapa maelekezo hawakuwa wanayapuuza, walijua ni Mungu. Unaona kina Yefta. Yefta anapigana vita, hali inakuwa mbaya katika vita. Yefta habari zake zinapatikana katika kitabu cha Wafalme na mwandishi wa Ibrania amemzungumzia pia. Yefta alienda vitani, akapitia wakati mgumu katika vita, akatoa nadhiri kwa Bwana. Akasema, ninatoa nadhiri, ukinishindia katika uwanja wa kivita, nikirudi nyumbani kitakacho niraki itakuwa ni sadaka yako. Na Yefta alikuwa na bintiye wa pekee na alimpenda sana. Na kwa kuwa alikuwa ametoa nadhiri kwamba atamtoa kuwa dhabihu, aliporudi na ushindi akashangaa binti yake ndiye anamlaki. Hakutegemea. Biblia inasema alikuwa tayari kumtoa dhabihu yule binti wake, na alimtoa kabisa. Kwa nini alifanya vile? Ali understand kwamba yuko Mungu katika maisha yake. Ibrahimu alielewa ana Mungu ndiye anayezungumza juu ya dhabihu ya Isaka. Na anasema kwa sababu ya imani waliweza kuyafunga makano ya simba, makali ya moto, waliweza kuondoa uweza wa upanga ambao uliinuka juu yao. Imani ni kuelewa anayekuongoza ni Mungu, anayekuelekeza ni Mungu. Mara nyingi watu wengi sasa hivi wanaishi katika mazingira ambayo hayaeleweki, ni kwa sababu kubwa wameondoa nafasi ya Mungu kuwaongoza wao, ila wanajaribu na wao kujifanya watu wa Mungu. Kama hauwezi kumtii Mungu, huwezi kupata utendaji wa kimungu katika maisha yako. Kuna mambo makubwa ambayo shetani amewekeza kwenye maisha yako. Shetani huwa anapambana na mtu tangu akiwa tumboni. Wengine wametendewa, wamefungwa, wamekamatwa na asili. Mungu kukutoa pale usifikiri ni kitu cha kawaida. Sasa wakati Mungu anapokupa maelekezo ya kutoka hapo na ukashindwa kuyafuata, shida haitakuwa ya Mungu, shida itakuwa ya kwako, na hiyo inaitwa kutokuamini. Sasa nimekuwa nikizungumza juu ya wakati na majira ya dhabihu, sikukuu ya vibanda. Fungua na mimi katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 na tunaangalia mstari wa 31. Katika mtiririko wa Biblia kuna vitabu vinaitwa vitabu vya manabii wakubwa. Hawa sio manabii wakubwa kwa sababu ya kwamba walikuwa na vyeo vikubwa, lakini wameitwa manabii wakubwa kwa sababu ya jumbe zao kuwa kubwa, yani kuwa jumbe nyingi. Wale kwa mfano kuna nabii kama za kina Hosea, Malaki, unakuta ni vipande vidogo tu, lakini hawa walikuwa na mambo mengi ambayo Mungu alizungumza nao. Hasa kwa lugha ya kibibilia tunawaita manabii wakubwa. Na moja kati ya manabii wakubwa ni nabii Yeremia. Yeremia ni moja kati ya manabii waliokuwa na assignment kubwa kwa ajili ya watu wa mataifa.
Na wana wa Israeli walifikiri Yeremia ndiye Mesia. Unakumbuka Isaya baada ya kutabiri kwamba anazaliwa Mesia, walianza kuchunguza chunguza Mesia, Mesia, Mesia. Na huyu Yeremia alikuwa amezaliwa katika familia ya kikuhani, na wengi walifahamu yamkini watu Masia atazaliwa kwenye familia ya kikuhani. Ndivyo walivyofahamu, kwa sababu walikuwa wanajua katika familia za makuhani ndipo walikuwa wanatokea manabii. Sio kila kuhani alikuwa ni nabii, lakini makuhani, katika familia za makuhani walikuwa wanazaliwa manabii. Isaya, Yeremia, Ezekieli na manabii mbalimbali walikuwa wanatokea kwenye familia za kikuhani, hata Danieli pia. Sasa huyu Yeremia anapewa assignment na Mungu akiwa kijana mdogo, akimwambia nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Anaposema mataifa, anazungumza juu ya watu wasio wa Israeli katika kipindi kile. Na Mungu alikuwa amempanga kwa ajili ya kuandaa nafasi ya watu wote kuikimbilia nguvu ya Mungu katika maisha yao. Sasa katika sura ya 31 mstari wa 31 anazungumza, anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kumbuka hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi katika agano ambalo waliingia nalo katika mlima Sinai na katika maeneo mengine ambayo Mungu alimtumia Musa mtumishi wake kuwapa mwongozo wa namna watakavyoishi katika ile nchi ya Israeli. Na ule mwongozo ulisababisha walipoutii waliona matokeo mema katika maisha yao, na walipokengeuka waliliona anguko katika maisha yao. Kwa hiyo walikuwa katika lile agano la kwanza ambalo Mungu aliingia nao wakiwa katika safari ya kuingia katika nchi yao. Yaani Mungu kabla hajakufikisha kwenye ahadi zake huwa anahakikisha unakuwa yule unayemtaka. Watu wengi wanafikiri muujiza utatokea alafu ndipo wewe utakapokuwa yule unayemtaka. Haiwezekani. Sheria ya Mungu ni atakufundisha, alafu ukishakuwa yule anayetaka atakupa urithi katika ahadi aliyoikusudia. Na wana wa Israeli ahadi yao ilikuwa ni nyingi sana, na ilikuwa ni kuwa taifa lenye nguvu duniani ambalo kwalo mataifa mengine yataokolewa. Na unaona hata katika kipindi cha Suleimani dunia yote ilisalimu amri katika lile taifa, kwa sababu lile lilikuwa ni taifa linalofuata mwongozo wa kimungu. Biblia inasema aliyefuata maongozi yote aliyopewa na baba yake Daudi. Na hata alipokosea thamani ya Israeli ilipotea kabisa. Sasa Yeremia mwenye assignment ya agano jipya ya watu wa mataifa analeta tangazo la ajabu, anasema siku zinakuja, sema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Mwandishi wa Ebrania anasema linapokuwepo agano jipya, ujue lile la kwanza ni kuukuu au ni liko njiani kupotea, yani linakaribia kupotea. Ndiyo maana limekuja agano jipya. Katika kitabu cha Luka sura ya 22 Yesu anazungumza wakati ambao anatengeneza agano jipya. Biblia inaonyesha akachukua mkate akaumega, akasema huu ndio mwili wangu. Akachukua kikombe cha divai akasema hii ndiyo damu yangu. Anasema kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula akasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu. Nini alichokuwa anafanya hapa? Alikuwa anawaelezea wanafunzi kile kinachokuja kutokea baada ya siku chache kutoka wakati huu. Anasema mtakapoona nimeangikwa msalabani, mtakapoona mwili wangu unaharibiwa, itakuwa kwa ajili ya agano. Utakapoona damu inanitoka, nimetoborewa, damu inamwagika, itakuwa ni kwa ajili ya agano. Kwamba agano hili ndilo litakalotazamwa ili mwanadamu apate kuokolewa. Sasa Anasema wote watakaompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wote wataokoka. Nini alikuwa anazungumza? Yaani Yesu ametujua sisi ni watenda dhambi, na hukumu ya dhambi ni mauti, haina mzaha. Sasa yeye anatakiwa abebe dhambi yako wewe, abebe dhambi yangu mimi, na yeye ndiye awe amekufa. Sasa inakuwaje? Ni pale unapomwamini uhai wako unakufa, alafu unaishi katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani unazaliwa upya katika Kristo. Kwa kuwa umeondolewa katika ule mfumo wa dhambi, unaanza kuishi katika mfumo wa Kristo. Kwa hiyo ile dhambi ambayo ulikuwa nayo, kama una miaka 20, una miaka 30, una miaka 50, nini kinatokea? Ile dhambi inakutoka wewe, inamwendea, inakwenda kwa Yesu. Alafu wewe unabaki huna dhambi, ndio umezaliwa. Na hii haimaanishi ukitenda dhambi haitoendelea kukamata maisha yako. Ukitenda dhambi tena utakuwa umekamatwa tena na shetani. Nini kinafanyika katika msalaba? Yaani ni yeye ni ondoleo la dhambi. Sasa anapokuondoa dhambi, anaanza kukupa mwongozo wa mfumo wa maisha ya kimungu, ya Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Na anazungumza katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13, anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa mfano, kuna familia, kuna mambo kwa kilugha chetu ni miziro, kwamba kuna mambo hamtakiwi kuyafanya, kwamba ukiyafanya mabaya yanakupata. Nakumbuka moja, nataka nikupe mfano. Kule kwetu, sijajua kama inaendelea, ilikuwa watoto wakizaliwa ni mapacha wote wa kike, alafu akatangulia kuolewa mmoja, hawezi kuzaa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, wale mabinti wote anapoolewa mmoja, wote wanaenda kulala kwenye kitanda kimoja na yule baba aliyemuoa mmoja, ndipo wanaweza kubeba mimba na kuzaa watoto. Kwa hiyo kama ukivunja ule mwiko huwezi kupata mtoto. Ilikuwa hivyo. Sasa sijui ilikuwa inakuwaje, lakini ni mila. Sasa tunakuja katika baada ya kumpokea Yesu, hii laana ya torati, yani kama kuna maagizo ambayo ulikuwa ukiyavunja, ambayo ulikuwa ukiyaharibu, shetani anakuadhibu. Yeye alikuja kututoa katika ule mfumo. Najua kuna watu ni masikini kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa dhidi yao. Yaani jirani yenu mchawi aliwahi kukutamkia mabaya, akasema wewe mtoto hutofika popote. Kuna mchawi aliwahi kukunenea mabaya. Kuna mtu aliwahi kumuudhi akakunenea mabaya. Sasa tunapokuwa tumempokea Kristo, yeye anatuondoa hapo. Anatuondoa katika mfumo ambao ulikuwa unasababisha tuhukumiwe. Yaani kuna tabia zetu, kuna maisha yetu ambayo yalimpa uhalali shetani kutembelea maisha yetu na kuyafanya anavyotaka. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 anasema, akaifuta ile hati iliyokuwa imeandikwa na kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui wetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Hati yani mtu akiwa mahakamani ameshtakiwa, ni mshtakiwa, ni mtuhumiwa, akisha kuhukumiwa inakuwepo hati. Yani nikisema hati, yani ni kama cheti kinachokutambulisha wewe ni mfungwa kuanzia lini mpaka lini. Kwa hiyo anasema kama kuna, yani umefungwa gerezani, umekamatwa na shetani kwenye magereza ya shetani, na Yesu, unapompokea Yesu, anachokifanya anaichukua ile hati ya mashtaka iliyokuwa inasababisha mizimu ikutawala, iliyokuwa inasababisha huo uchawi ukufikie, iliyokuwa inasababisha hiyo laana ikufikie, iliyokuwa inasababisha mtindo wa kimaisha wa kurithi ukufikie. Ile hati anaichukua, anasema akaiondoa isiwepo tena na akaigongomelea msalabani. Nini Mungu anazungumza? Anasema Ninakuja kuliweka agano jipya na wewe. Ninakuja kufanya agano jipya na wewe. Na ninapokuja kufanya hivi, ninahakikisha ninaliondoa agano lolote ambalo limekuwa likileta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Na nikishaondoa matokeo haya, hakuna atakayeweza kukushtaki au kuendelea kukukamata. Na akisha kutoa kwenye mfumo huo, huwa anakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa nataka uelewe, Mungu alianzisha utaratibu wa ibada kupitia taifa la Israeli, kupitia Ibrahim, Isaka, Yakobo, na lipozaliwa taifa. Ule mfumo wa ibada na utendaji wa kimungu ulikuwa unawahusu wa Israeli. Sasa anasema agano hili jipya halitoishia tu kwa wale wa Israeli, wote watakaompokea watafanyika kuwa wana wa Mungu, watakuwa ni uzao wa Ibrahim kwa imani. Na nataka uelewe, Ibrahim hakuwa Muisraeli. Jielewa eh? Ibrahim hakuwa Muisraeli. Israeli ni Yakobo. Yaani Ibrahim hakuwa mwana wa Yakobo. Kwa hiyo usifikiri zile sheria na mfumo wa utendaji wa Mungu ni wa Israeli tu. Sisi tunaenda direct kutoka kwa Ibrahim. Namna Mungu alivyomchagua Ibrahimu akaanza kutembea naye, ndivyo tunavyoanza kutembea katika hilo pendo sasa la Mungu wa kweli. Na yale matokeo ndiyo yanayoanza kudhihirika katika maisha yetu. Sasa katika lile agano jipya, mwongozo wake ni nini? Mungu anasema nini kutoka katika lile agano jipya? Turudi katika kitabu cha Malaki. Najua wengine hamkuwa na nafasi ya kutusikiliza katika kipindi cha Morning Glory. Fungua kitabu cha Malaki sura ya 3. Kama ulikuwa una attend Morning Glory, unaweza ukajifunza kitu kipya tena ambacho yamkini sikukizungumza au kukielewa katika kipindi hicho. Malaki ni nabii wa mwisho kutoa unabii katika mtiririko wa kibibilia. Na baada ya Malaki ilipita miaka zaidi ya 420 ndipo anapokuja kutokea Yesu, na kipindi hiki huitwa kipindi cha ukimya. Sasa Malaki anazungumza kipindi ambacho Yesu atakapokuja nini kitakachokwenda kutokea. Malaki anasema katika ile sura ya 3 mstari wa kwanza anasema hivi: angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana Mungu wa majeshi. Sasa nataka ukumbuke katika kile ambacho tumezungumza katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31, anasema angalieni siku zinakuja, asema Bwana, atakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Alafu angalia katika kitabu hiki cha Malaki katika hiyo sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza, anasema angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Nimekwambia baada ya Isaya kutabiri, watu walitarajia Yesu angezaliwa baada ya kipindi kifupi, na ndiyo maana hata Yeremia anatazamwa kuwa ndiyo Yesu mwenyewe, lakini hakuwa yeye mwenyewe. Hasa katika ujumbe wa mwisho wa Mungu kwa mwanadamu katika kipindi cha Malaki, anawaambia hajawahi kuja Yesu, lakini anakuja. Anakujaje? Anasema atamtuma mjumbe ambaye atakuja kutengeneza njia yake. Na anasema na yule Bwana mliyemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile Mungu anachoanza kuzungumza na wewe.
Ambaye unaishi katika kipindi ambacho Mesia amekuja, ambao unaishi katika kipindi ambacho Yesu yupo. Wakati wa unabii huu walikuwa wanatazamishwa ujio wa Yesu ukaribu nao, na anazungumza, anasema anakuja kulitengeneza agano lile ambalo mlilisikia Yeremia nabii akifanya, akisema ya kuwa linakuja agano jipya, lile ambalo mnalifurahia, lile ambalo mnalitamani linakuja, na ujio wake utakuja. Na jambo la kwanza, mtu wa kutengeneza njia yake. Nini? Anasema mtu wa kuja kuwaondoa katika utendaji wa dhambi, yule ambaye atawaambia acha dhambi. Lakini pili, Bwana atakuja ghafla hekaluni pake na yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Sasa katika mstari wa pili anaanza kuwauliza, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Ni kama Malaki anaanza kututisha hivi ya kwamba ni kweli tunamfurahia Yesu katika maisha yetu, lakini je, tunastahimili yeye aweze kuja katika maisha yetu? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, na ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Angalia prophecy inachozungumza. Watu ambao hawajamuona Yesu wanapewa picha. Anayekuja, yule waliyemsubiri, yule waliyemtamani, yule waliyemgoja kwa ajili ya wokovu wao anakuja. Lakini anasema, je, ni nani atakayeweza kustahimili atakapokuja? Kwa nini Malaki anajaribu kuwapa angalizo la hatari ya kwamba hivi mnafikiri itakuwa rahisi yeye kuja kwenu na mkaweza kusimama mbele zake na akatenda kazi katika maisha yenu? Haitakuwa rahisi. Malaki ndicho anachozungumza. Mstari wa 3 anasema, na ataketi kama asafishe fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu za haki. Angalia sasa, Yesu, yani Yesu anapokuja, angalia nini wanatakiwa wafanye hao watu. Unajua kama hujajua Yesu ni nani, Yesu ni nani, huwezi kupata matokeo yoyote. Huwezi kupata matokeo yoyote. Yaani unaweza ukawa na Yesu, yupo, lakini hakuna badiliko linaloendelea kwenye maisha yako. Anasema mstari wa 4, wakati huo ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama siku zile za kale na kama miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi, juu ya wazinzi, na juu ya waapao wa uongo, na juu ya wamwoneaye mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneaye mjane na yatima, na kupotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana Mungu wa majeshi. Sasa kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa. Biblia ikisha sema asema Bwana Mungu wa majeshi, ni eneo ambalo sasa ni muhimu. Mungu anazungumza kwa habari ya utendaji ambao hauhitaji utani. Anasema asema Bwana Mungu wa majeshi. Wale ambao mmewahi kupita kambi ya jeshi ghafla, mnaelewa hiki ninachozungumza. Anaendelea katika mstari wa 5. Mstari wa 6, kwa kuwa mimi Bwana sio kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Angalia anachosema katika hii point 8. Anasema kuna mambo ambayo hayakuwepo katika maisha yako, hayakuwepo kwako, kwa sababu mimi sikuwa katika maisha yako. Niliondoka kwako. Niliondoka. Kwa nini niliondoka? Kwa sababu uliacha maagizo yangu. Na ninaporudi kwa mara nyingine, lazima uwe huyu ambaye ninahitaji mimi. Ni maisha ya Mungu, sio kipimo cha mwanadamu. Ni kile ambacho Mungu anakihitaji na anajaribu kuwatazamisha. Lakini ninyi mnasema turudi namna gani? Mstari wa 8, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Angalia anachoanza kuambia. Nini kilichowafarakanisha hawa baba zao na wao ambacho kilimwondoa Mungu kwa zaidi ya miaka 420? Anasema hivi, je, mnafikiri mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini mwasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu anachozungumza. Yaani moja kati ya kitu Yesu anakuja kurejesha. Yesu anahitaji kwa mtu ni vitu viwili, zaka na dhabihu. Hivi vitu viwili ukishindwa kuvifanya, kwa kuwa ndilo kusudi la ujio, yani hiki ndicho ambacho kinasababisha utendaji wa Mungu kwenye maisha yako, huwezi kupokea utendaji wa Mungu kwako. Yani ukishindwa juu ya zaka na ukashindwa juu ya dhabihu, huwezi. Na zaka ni sehemu ya 10 ya kile kipato ambacho kinakuja mikononi mwako. Na ametoa maelekezo, anasema ninakihitaji hiki kwa ajili ya ufalme wangu. Ninajua kuna watu wananitumikia, wanahitaji wawe na furaha ya maisha yao, waweze kujivunia kuwa na Mungu kwenye maisha yao. Ndio maana nahitaji mfanye. Msipofanya hivi mimi siwezi kuwa Mungu wenu. Na dhabihu anasema nataka niuone upendo wenu kwangu. Na nilikwambia sikukuu ya vibanda sio tu agano la kale. Maana Mungu anasema hii ni sikukuu ambayo mtaishika milele. Kwa nini muishike milele? Sikukuu ya vibanda inahusu wana wa Israeli walivyolindwa na Mungu katika jangwa, kwamba Mungu hakuwaacha. Hivyo uliwahi kuishi jangwani? Hakuna maji, kuna joto kali, kuna vimbunga, lakini hawa jamaa wamekaa zaidi ya miaka 40, matukio ya asili ya jangwa hayatokei, nguo zao hazichoki. Unaweza ukaelewa nini Mungu alikuwa anafanya kwenye maisha yao. Lakini anasema jambo hili nitalirudia katika Agano Jipya. Nitakuwa Mungu pamoja nanyi, Emmanuel, nitakuwa nanyi. Lakini anasema haishi tu hapa duniani. Anasema nikaona maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, ya kwamba Mungu anaishi na wanadamu hata wanapotoka katika ulimwengu huu kwenda mbinguni, bado wanajikuta Mungu haachani nao. Mungu huwa hatuachi. Na ili asituache, Biblia inasema mtakuja mbele yangu kwa dhabihu, na huu utakuwa ni utambulisho wenu ya kuwa mnaelewa mimi nipo kwenu. Sasa tunaelekea kumaliza mwezi huu na tunaenda majira ya dhabihu. Umejiandaaje kwa ajili ya dhabihu ya Bwana? Ngoja nikwambie, shetani yuko makini kuangalia kile unachokifanya. Yuko makini sana. Na kama hauelewi, anajua ana nafasi ya kukutendea vituko na mabaya kwenye maisha yako. Na usilaumu, kwa sababu umeshindwa kutambua kama Mungu yupo katika maisha yako. Kwa sababu dhabihu inauonyesha moyo wako kwamba na uwezo wa kuchukua vitu vyangu, naweza kuchukua mali zangu nikazitoa kwa ajili ya Bwana. Unapoona dhabihu zilizokuwa zinatolewa katika Agano la Kale, usifikiri wale watu walikuwa na mifugo mingi. Hapana. Unajua dunia ya kwanza watu walikuwa maskini kuliko hata sasa, lakini ilikuwa inawalazimu watoe dhabihu mwaka kwa mwaka, na kila walipotenda dhambi wanatakiwa watoe, na zile sadaka zilikuwa yani walikuwa wanapitia maisha magumu. Sasa Mungu ametupa mfumo huu sasa. Anasema ninyi mmenibia kwa zaka na dhabihu. Ina maana hivi vitu viwili tusipovifanya kama Mungu anavyotaka, Mungu hututambua kama watu wasio wa kwake. Na anazungumza, anasema anakuja kurejea kwenye maisha yetu, lakini tutaweza kusimama? Lakini tutaweza kustahimili? Anasema kuna vitu ambavyo vinavyoniruhusu mimi nifanye kazi kwenu. Sasa Mungu anakuhitaji mwana wake kwa ajili ya kuwasha moyo wako kwake, kuzingatia mwongozo alioweka ili aje kwenye maisha yako. Usijaribu kupuuza maelekezo ya Mungu. Ngoja nikwambie, usijaribu kupuuza kile Mungu anachokufundisha. Lishike neno la Mungu na ulifanye. Na watu ambao waliwahi kumtolea Mungu zaka, huwa ninawauliza wanangu ambao wanatoa zaka, wanawauliza, kwani ulipokuwa hutoi zaka na baada ya kutoa zaka umeishiwa, unakosa, una uhitaji? Wanaambia hapana, Yaani kumtolea Mungu hakuwezi kuleta pengo kwenye maisha yako. Lakini kutoa kwenye madhabahu ya shetani, ama umeuguza, ama ajali, ama safari, ama kupoteza, lazima viondoe nafasi kwako na viache pengo. Watu wanaomtolea Mungu dhabihu, kuna watu wametoa dhabihu mpaka kazi ya Mungu imebadilika. Tumekuwa na teknolojia ya kisasa. Unaona unaweza ukanisikiliza vizuri, unaona unaweza ukanitazama vizuri pale ulipo, ni kwa sababu ya gharama iliyotolewa. Usifikiri tunatumia media ya 200,000 au ya milioni 2 au ya milioni 10. Hivi tunavyoviona vya very expensive ni kwa sababu watu wamejitoa kwa ajili ya hivi vitu. Na hivi havifanyi biashara, vinafanya kazi ya hata wewe kulijua jambo hili. Sasa unapomtolea Mungu dhabihu, unauruhusu utendaji wa Mungu sawasawa na anavyotaka. Kumbuka Yesu alijitoa dhabihu ili watu wapokee wokovu. Na sisi tunachokifanya katika dhabihu, tunauruhusu utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Jiandae kwa ajili ya tarehe 13. Huo umemwandalia Mungu dhabihu nzuri na kile ambacho ungetamani kukifanya kwa ajili ya Bwana. Na kuombea katika jina la Yesu utafanikisha hitaji lako la kumtumikia Mungu kwa mwaka huu katika majira haya ambayo ameiagiza yeye mwenyewe. Kumbuka tulikuwa na sikukuu ya Pasaka, Pentekoste na sikukuu ya vibanda. Kama ni mara yako ya kwanza kunisikiliza, fuatilia ibada zilizopita na Morning Glory ili uweze kujifunza vizuri juu ya eneo hili. Na ninamwamini Mungu atakufundisha na kukuelewesha ili upate haki ya kuwa mrithi wa ahadi za Mungu. Na kuombea unapoanza wiki hii, wiki ya mwisho kumaliza mwezi huu, uwepo wa Mungu uambatane na wewe, utendaji wa Mungu uambatane na wewe, furaha ya Mungu iwe ni nguvu zako, roho njema na bora iwe juu yako. Nenda ukastawi sawasawa na kusudi la Mungu. Piga hatua mahali popote ulipokuwa umesimamishwa na adui. Endelea kustawi hata mahali ambapo adui aliutengeneza ukame. Wiki hii ukauone uzuri na ukuu wa Mungu. Yale ambayo Mungu aliyaahidi juu yako mwaka huu na hayajawahi kutokea tangu Januari, ninayafungulia kutokea wiki hii katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Pokea nuru mahali popote utakapokuwepo. Jumatatu yako imebarikiwa, uzao wako utauona wokovu wa Bwana, hawataangamia. Jumanne yako utakuwa ni wakati wa kuitwa mahali bora ambapo utatambulishwa kwa wema katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Jumatano wiki hii utakwenda mbali zaidi mahali ambapo adui alikuzuia miaka yote usiende. Ijumaa wiki hii nauona urejesho wa Mungu katika biashara ya mtu mmoja naye akistawi. Jumamosi wiki hii naona ukiletewa baraka za Mungu, watu waliokuwa wamekusahau wanakukumbuka. Jumapili wiki hii nuru ya Kristo itakuangazia upate kuona uzuri wa Mungu katika kila hatua uliopo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe umebarikiwa, familia yako imebarikiwa, ndoa yako imebarikiwa, uzao wako umebarikiwa. Uwe na usiku wa baraka ambao yatakumbukwa matendo makuu ya Mungu kutoka katika maisha yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Uwe na usiku mwema.